Online TV.
Peoples. Kwa majina naitwa Maximilian Joseph na hawa ni wanachama wenzangu, na ili kuweka mambo sawa, hii ndio kadi yangu na nyinyi wenzangu, hebu nyosheni kadi zenu kama mko nazo. Kama ilivyotokea, kama mlivyoona kwenye vyombo vya habari huko Dar es Salaam, kuna wanachama wenzetu wametoa matamko, lakini vile vile Iringa, Mbeya na sisi Arusha tumeona hatuwezi kukaa kimya juu ya mambo haya ambayo yanaendelea katika chama chetu. Tunashangaa leo hii viongozi wetu wanakuja na matamko na maelekezo mbalimbali kuhusiana na jambo la katiba mpya, jambo la kudai katiba mpya. Sisi kama wanachama tumeona haya sio maamuzi ya busara kwa viongozi wetu, na tumesema tuweze kuyazungumzia na kutoa maoni yetu, tukiamini kabisa kwamba hii ni haki yetu ya kimsingi kabisa ya kutoa maoni yetu, kwamba sisi hatuko tayari kudai katiba mpya kwa sababu haipo kwenye ilani ya chama chetu. Lakini vile vile tulikuwa tuna mambo mengi ya msingi ya kufanya. Mtakumbuka kulikuwa kuna CHADEMA msingi, ile ilikuwa ni kwa ajili ya kuimarisha chama kuanzia ngazi ya chini kwenda juu. Tunatakiwa kujikita kwenye yale mambo ambayo tulishakubaliana na yale mambo ambayo sisi kwetu tunaona yatatusaidia kujenga chama. Lakini vile vile tunajua kunao viongozi wenzetu, wanachama wenzetu wa mikoa mingine, kwa mfano wa Dar es Salaam wametishiwa kufukuzwa, wa Mbeya na Iringa vile vile. Sisi tuko tayari kutetea chama chetu, hata wakitufukuza sisi tutaendelea kutetea chama chetu tukiwa sio wanachama.
Kwa majina naitwa Proches Gabriel, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa huu wa Arusha. Viongozi kutoka taifa wametutumia nauli twende Dar es Salaam tukaandamane pale mahakamani ili Mheshimiwa Freeman MBOWE aweze kutolewa mahakamani. Sisi kama vijana wa CHADEMA mkoa huu wa Arusha, kwa kauli moja tumeamua kwamba tumegoma kwanza, hatujakwenda Dar es Salaam, lakini pia vile vile tumegoma kufanya maandamano. Leo hii tunaambiwa tuandamane. Bado hatujasahau tukio ambalo lilitokea mwaka 2013 pale Soweto. Bado hatujasahau sisi vijana wa CHADEMA Arusha. Lakini pia tunajiuliza, yuko wapi makamu mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu? Hayupo, yuko ghaibuni, lakini tunaona tweet zake, sisi tuandamane. Yuko wapi kamanda wetu Godbless Lema? Yuko wapi tulipambana naye usiku na mchana kwa jasho? Godbless Lema hayupo, yupo ughaibuni, lakini wanasisitiza kwenye mitandao tuandamane. Sisi kama vijana wa CHADEMA mkoa huu wa Arusha hatupo tayari kuandamana na hatutokuwa tayari, lakini msingi wetu mkubwa, tunatoa rai kwa viongozi wetu taifa watusikilize kwamba turudi kwenye misingi yetu ambayo ilikuwepo, kudai haki za wananchi, kutetea wananchi. Hii ndio misingi yetu na iliyotukuza. Kwa maana hiyo sisi hatupo tayari. Peoples! Power! Peoples! Power!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.